Baba, ninaomba uwepo wako ukatuhifadhi na utukufu wako ukaliatamie hema hili pindi tutakapokuwa kwenye ibada ya neno. Watoto wako wawe na moyo wa kusikia na kuyafanya mapenzi yako pale watakaposikia. Maana umesema ni heri ukaribie usikie kuliko kutoa sadaka na kafara za wapumbavu. Baba, nakushukuru Mungu kwa sababu utii wao utawaongezea thawabu, utawaongezea baraka, utawaongezea neema ya kufanikiwa katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amina. Mungu awabariki sana. Hebu msalimie mwenzio, mwambie hai. Mbona msalimiani? Muangalie kwanza sura yake. Muulize, umechoka? Umekata tamaa? Mwambie usikate tamaa. Na somo la leo linasema usikate nini? Ukikata tamaa kila kitu kimeisha. Na ukishakata tamaa maana yake unakaribia kufa. Ukiona mtu anakufa alishakata tamaa siku nyingi. Na nataka nikusaidie usife mapema. Usife kwa sababu kukata tamaa kunaua haraka. Kuna dalili nyingi zinazoonyesha watu waliokata tamaa. Na pia kuna madhara yanayosababishwa na mtu kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Muulize jirani yako, tuko pamoja. Muulize uko pamoja na nani? Na Yesu, na Roho Mtakatifu. Aha. Nilipokuwa nina tafakari juu ya hali ya kiroho katika nchi au taifa letu, watu wamekata tamaa. Na especially vipindi kama hivi ambavyo uchumi wa nchi unapoporomoka, uchumi wa familia unapoporomoka, matarajio ya wengi juu ya mambo waliokuwa wanayapanga au wanayawaza yanapokuwa hayaendi kama walivyotarajia. Na si vema mtu kuwa na matarajio makubwa sana juu ya jambo fulani bila kumshirikisha Mungu anayezaa matarajio yanayotokana na imani. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12 inasema, kilichotarajiwa au kwa lugha nyingine kilichongojewa kikikawia, moyo wa mtu ugua. Watu wengi wanapotarajia mambo yao yafike kwenye hatima njema au kwenye malengo yao yanapotimia au mafanikio waliokuwa wanayatarajia, basi huanza kuugua. Kuugua kunatoka ndani ya moyo wa mtu ambaye amevunjika moyo. Kukata tamaa ni kuvunjika moyo, kutokuendelea na azma ya jambo fulani ulilokuwa unatarajia kulifanya. Watu wengi wanavunjika moyo kwa sababu ya kujilinganisha na watu wengine. Usijipime na mtu yeyote, usijilinganishe na mtu yeyote. Kila mtu ni unique. Mungu amemuumba kwa namna ya tofauti. Sema, mimi ni mtu wa tofauti. Mimi sio kama wewe, mimi ni mwingine aliye tofauti. Kwa hivyo ile hali ya kutazama wengine, ile hali ya kujilinganisha na wengine, na pia mazingira huwa yanawasukuma au yanawapelekea watu wavunjike moyo. Maneno wanayoyasikia, Mawazo ya watu yanayowaongoza au yanayowapelekesha wafanya watu hao wavunjike moyo. Mimi sio miongoni mwa mtu anayevunjika moyo, si miongoni mwa yule mtu anayekata tamaa. Juzi nilifundisha roho ya kusitasita. Nikasema watu wengi wanasitasita kwa sababu roho hii ya kusitasita inazaa uvivu. Na roho ya kusitasita inazaa kukata tamaa. Unajaribu jambo, unaona haliendi, mwishowe unaanza kuwapata walimu na wafariji wataabishao watakao kuambia hili haliwezekani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura 18, amesema imetupasa kumuomba Mungu bila kukata tamaa. Kumuomba Mungu haimaanishi ushinde kanisani, unazungumza, unasema, unapayuka payuka. Kumuomba Mungu ni kuwa na imani juu ya mahitaji yako kwamba nikimuomba Mungu kwa imani tayari Mungu amesikia. Biblia inasema tukiomba sawasawa na mapenzi yake, yeye ajua mahitaji tunayoyahitaji, naye anasikia, naye atatupa mahitaji yetu kama tunavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Mtu aliyekata tamaa utamwangalia sura yake. Sura yake inapoteza hali ya nuru au mwangaza. Huanza kuota upele, chunusi, na pia huanza kuwa na hali ya wasiwasi juu ya hatima yake. Kwa hiyo akishakata tamaa anajiachia. Anapojiachia hajiangalii kama hali yake na mazingira yake yako sawa, kwa sababu huyu mtu kaishakata tamaa. Niliwahi kumuona mtu mmoja alitoka nyumbani kafunga kifungo wa baba sisi wenye vitambi, kafunga kifungo hiki cha juu kimehama, hili tundu la kifungo limehama, alafu hili limeshuka, anatembea barabarani, alafu kachomekea soksi. Wengine wao wanavaa soksi za rangi tofauti, kwa sababu mtu huyu amesongwa na mambo mengi. Familia inamwangalia, ada za shule zinamwangalia, madeni ya serikali, kodi za serikali na mambo kadha wa kadha. Unamkuta mtu huyu hana utulivu kwenye moyo wake. Kwa hiyo anatoka nyumbani kama amefukuzwa. Hana muda hata wa kumuaga mke wake, hana muda wa kuwabusu watoto wake, hana muda hata wa kumuomba Mungu. Kachoka. Maisha yamemchosha. Dunia imemwatamia. Na wakati mwingine wao wanaomba wafe mapema. Mungu lini unarudi? Ukisikia mtu Mungu unarudi lini? Huyu mtu kaishakata tamaa. Sio kwamba anamuomba Mungu arudi ili aje amuokoe, amchukue aende naye mbinguni. Mungu haendagi na watu waliochoka. Mungu anaenda na watu wenye nguvu. Biblia inasema ufalme wa Mungu utekwa na wenye nguvu, na wale wenye nguvu ndio wautekao. Huwezi kuuteka ufalme wa Mungu wakati umechoka au umekata tamaa. Usikate tamaa juu ya kazi yako. Usikate tamaa juu ya biashara yako. Usimkatie tamaa mume wako, hata kama ni mlevi leo. Anza kumtabiria kwamba huyu sio mlevi, kesho ni mchungaji, atakuwa askofu, kesho atakuwa mfanya biashara mzuri. Badilisha kauli zako juu ya maneno yako unayoyanena juu ya watu wako. Watu wa nyumbani mwako usiwakatie tamaa, hata kama mtoto ni mtukutu, anaweza akabadilika, anaweza akabadilishwa. Mungu yuko tayari kumuumba upya, kwa sababu kila siku anaumba. Nataka nikwambie, Mungu hajaumba siku sita kama walivyotuambia. Kila siku Mungu anaumba. Hata wewe Mungu amekuumba upya. Hata sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Na mimi nilikuja kuwa kiumbe kipya kwa sababu Mungu aliniumba upya. Usikate tamaa. Yako mageuzi na mabadiliko Mungu anayafanya kwenye maisha ya mtu.
Kila siku Mungu akuumbe upya. Mwambie Mungu, niumbe upya, nifinyange upya, nizae upya, nitengenezee mwanga mpya, niangazie upya, niwe na msimamo mpya na mwelekeo mpya. Mungu yuko tayari kukubadilisha, ili mradi usikate tamaa. Watu wengi wanawaangalia watu, watu wengi wanajilinganisha na watu. Usijilinganishe na mtu wala usimwangalie mtu. Wewe ni unique, sema mimi ni unique. Kuna watu wengine wakipata magonjwa au maradhi na wakiambiwa na madaktari kwamba wewe umebakiza siku chache za kufa, uanze kukata tamaa na kukiona kifo kiko karibu. Usione kifo, ona uzima. Usione matatizo, muone Mungu. Penye kelele, weka neno la Mungu likataze mawazo ya kufa. Watu wengi wanafishwa na maneno ya watu. Watu wengi wanakatishwa tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Usimsikilize mtu, msikilize Roho Mtakatifu. Msikilize Mungu peke yake. Biblia inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako katika maagizo ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zitakapokujilia na kukupata shambani, mjini, nyumbani, kazini, mashambani na mifugo yako. Kwa hiyo kusikia sauti ya Mungu kunasababisha tusikate tamaa. Ukikata tamaa huwezi kumsikia Mungu na wala huwezi kuliweka neno la Mungu moyoni mwako. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Neno lako liwe mwanga wa miguu yangu na taa ya njia yangu. Mungu akumulikie, Mungu akuangazie. Roho ya kukata tamaa leo iwe mwisho. Usijikatie tamaa mpendwa, kwa sababu aliyekuleta na aliyekuzaa ni Mungu, sio Mwemezi. Kuna watu wengine wanasema mimi Mwemezi hajaja hata nyumbani kuniona. Jamani, mimi kweli nimekuwa Roho Mtakatifu? Nauliza, mimi ni Roho Mtakatifu? Basi kama mimi sio Roho Mtakatifu usiniseme wala usiniweke kwenye mawazo yako. Utakata tamaa kwa sababu ya kumwangalia mtu. Wangapi wamekuja kukuona? Hawajaja. Songa mbele. Songa. Kwa sababu wewe ni mtu wa tofauti. Mungu amekuumba maalumu ukiwa kusudi la Mungu, ukiwa wazo la Mungu. Sasa kama wewe ni kusudi la Mungu, wazo la Mungu, basi huyo huyo Mungu mshirikishe juu ya hali yako unayoipitia. Usiangalie magonjwa ulionayo, usiangalie misukosuko unayoipitia, muangalie yeye aliyeruhusu upitie kwenye jaribu hilo. Mungu amesema kila jaribu ni jaribu linalolingana na uwezo wa mtu. Lakini Mungu anaporuhusu uleta na mlango au utoa na mlango wa kutokea. Kwa hiyo kuna mlango wa kutokea juu ya tatizo lako. Leo unapata majibu ya jaribu lako. Leo unapata majibu juu ya tatizo lako. Usikate tamaa. Mimi kama ningekata tamaa nisingekuja hapa. Nisingekuwepo. Mambo mengi yalinisonga kwa kipindi kidogo. Lakini nilisema Mungu aliyenileta na aliyeruhusu haya, sitasikiliza mtu. Ngoja niwaambie, kipindi ninachumbia ilikuwa ni napeleka mahari ya mwisho. Mahari ya mwisho vilikuwa vimebaki vitu vichache: shuka, vitenge, blanketi na pesa za send off. Kwa nikapata ajali, ikavunjika vunjika. Watu kijijini wakasema, huyu mwanamke anayekwenda kumuoa na mkosi. Sasa mtoto wetu alitaka kufa, na ukiona dalili kama hizo ujue Mungu hajapenda. Nikasema Mungu alipenda. Mungu alifanyaje? Alipenda. Mimi azima yangu sio kumwacha mwanamke kwa sababu nimepata ajali. Sikusikiliza mtu. Nilikuwa nawaambia jinsi nilivyokuwa nimefunga ndoa, miguu imevunjika, na nilipiga picha nikiwa nimesimama, mtu akiona nimepiga suti aoni gongo. Nilikuwa na mkwaju umekaa hivi nimeukalia, lakini mtu aoni mkwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matukio Yoyote unayoyapitia kwenye maisha yako, yawe mabaya, yawe mazuri, yasikukatishe tamaa. Matukio ni sehemu ya shule kutuimarisha. Tunapokutana na magumu kwenye maisha yetu, pengine leo umelala njaa, jana ulilala njaa, jana umeshinda njaa. Usiangalie kulala njaa, hakuwezi kumbadilisha Mungu asiitwe Mungu kwa sababu ya mambo yote unayoyapitia. Mungu anabaki kuwa Mungu ili aje ajitukuze na ajionyeshe kwamba yeye ni mwenye nguvu kuliko matatizo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanawakatia tamaa wenzi wao. Ngoja nikwambie, kama wewe ni mwanamke, umeolewa au hujaolewa, ukiona mume wako anakunyima kile unachotaka, usije ukasema anipendi. Na wakina mama huwa mna mawazo madogo ya kufanya maamuzi haraka. Punguza hisia na miemko ya hitaji ulilonalo lisikusukume na kupima upendo wa mume wako kwa sababu amekupa kitu. Asipokupa maana yake anataka kukutengeneza. Hivi Mungu tunapomuomba vitu vyote huwa anatupa? Nauliza, huwa anatupatia? Mungu anakuambia subiri, ngojea, ili aje akupe kilicho kizuri au kilicho chema. Sisi tunakuaga na haraka, unataka kitu leo leo, unashinikiza, nataka pesa, usiponipa pesa mimi na nani? Oh, mwisho unaondoka, unaacha mji wako, anaingia mwingine. Siku hizi tuna msemo, kata mti panda mti, ukitoka tu tunaingiza chombo. Na mimi nawaruhusu, mimi nakwambia, yani ukicheza tu ukachezea ndoa yako ukaondoka, unadhani kwamba watakubembeleza. Sasa hivi tumepanga kutokubembelezana. Leta maneno yako, kata mti panda mti. Mimi nimetoa amri hiyo, agizo limetoa. Kaa utulie basi kwenye mji wako, usikate tamaa kwa sababu ya mambo madogo madogo. Usianze kuambia watu juu ya hali yako ya nyumbani mwako. Wengine mnatushtakiga huko. Yaani mimi mume wangu helelele akienda ananinyima. Wewe ya nini? Mlikutana wawili. Wengine walikuwepo, wazazi walikuwepo, msiwaingize wazazi, msiwaingize na wachungaji. Na mimi usinilete maneno yako. Kautulie. Myajenge wenyewe, au sio? Si mna madhabahu pale nyumbani? Hapo ndio mnapiga magoti, mnamwambia Mungu tulikutana tarehe fulani na tukaahidiana kupendana, na nilikuwa namuita sweetie, honey, godoro, kapeti nini. Sasa hayo maneno mengine unayaleta wapi? Kaa utulie kwenye kapeti lako hilo. Piga makofi. Haleluya. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Unajua, kupatikana jambo ndiko kunakoleta tumaini ambalo ndio mti wa uzima. Mti wa uzima unakufanya uendelee kumtumaini Mungu hata kama unapitia kwenye magumu. Kipindi ambacho hatuna fedha, matapeli wengi huzaliwa. Gharama nyingi za maisha upanda ili kuwavunja watu moyo wasiendelee kumwamini Mungu. Sasa kile kikipatikana, kwa mfano leo unapata majibu ya hitaji lako, tayari umepata mti wa uzima. Hutavunjika moyo hata kama watakusema vibaya, hata kama watakudhihaki, hata kama watakufyolea. Wewe simama na imani moja tu kwamba Mungu wangu ananijua kuliko baba yangu, kuliko mama yangu. Mungu wangu ni mkuu sana kuliko matatizo na mahitaji nilionayo. Unatulia. Mwambie tulia kwa Yesu. Acha kukata tamaa. Acha kuvunjika moyo. Unajua watu wengi waliofanikiwa kwenye maisha yao hawajawahi kukata tamaa hata chembe. Wanakutana na magumu na mitihani, lakini wanakabiliana nayo. Hawako tayari kuvamiwa au kuzamishwa na matatizo wanayokutana nayo. Walisema matatizo ni sawa, ni sehemu ya daraja. Matatizo ni sehemu ya ngazi ya kupanda.
Ni shule, ni darasa ya kufuzu. Nataka nikwambie utafuzu madarasa yote utakayokuwa unayapitia. Utapata stashahada au degree yako kwa kushinda, sio kwa kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usilielie, mwambie Yesu aliyekuleta duniani anakujua kuliko wazazi wako. Watu wengi wanadhani ni wazazi wao, kumbe Mungu peke yake ndiye aliyekusudia uzaliwe. Mungu ndiye aliyependa uzaliwe, sio mama yako. Sisi wengine hapa hatujui kama mama alikuwa amepanga azae au baba azae. Walipendana tu, walipopendana mimba ikaingia, mtoto akazaliwa. Haleluya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua kabla ya kuwekwa tumboni mwa mama yako, nikakufanya kuwa nabii wa mataifa, kwenda kupanda na kujenga, kwenda kuvunja ufalme wa shetani na kubomoa na kuangamiza. Basi mambo matano: upande na kujenga ufalme wake na kuvunja ufalme wa shetani kwenye maisha ya mataifa. Na wewe Mungu anakusudi, ana mission na wewe, Mungu ana mpango mzuri na wewe. Usikate tamaa. Usijaribu kuwaza tofauti. Nimetangulia kusema ukiona mtu anakata tamaa alishakufa. Usife wakati unatembea. Usife wakati bado unakula. Usife wakati umeishi. Ishi kama mtu ambaye yuko kwenye uzima wa milele. Maana uzima wa milele hauna mwisho. Ishi kama mshindi. Maana walioshinda wanaita washinda, wanapewa na tuzo kwa sababu ya kushinda. Wewe ni mshindi, usikate tamaa. Niliona mkimbiaji wa mbio za marathon, zile mbio ndefu. Alikimbia, alikimbia. Sijui aliteguka mguu, sijui ilikuwaje. Alianza kucrawl ili afike kwenye utepe. Na Mungu bariki kwa sababu ya imani yake ya kushinda, na alikuwa amewatangulia wenzake, hakukata tamaa kwamba sasa nimeteguka mguu, ngoja nilale, watasema mimi ndio nilikuwa mshindi. Alicrawl mpaka akaenda akaugusa utepe. Na wewe uguse utepe hata kama umevunjika mguu. Nenda uitwe mshindi, usikate tamaa. Hali hii unayoiona inatengeneza mashujaa. Hali hii unayoiona inatengeneza mashujaa. Hali hii unayoiona inatengeneza washindi. Hali hii unayoiona inatengeneza matajiri katikati ya dhiki. Dhiki inamtengeneza mtu afikiri zaidi juu ya maisha yake. Huwezi ukaishi kwenye comfort zone ukafanikiwa kwenye maisha yako. Na ukiona kila siku anakubless bless na kuinua inua, wewe ni mjinga. Na ukiona mtoto anapendwa pendwa na baba yake, mwanangu, anamnyonyesha wakati ni mzee, wewe unatengeneza dude tu. Ukiona baba anakutuma, anakukaripia, anakuonya, anakupenda. Biblia inasema ampendaye umrudi. Mungu akikurudi maana yake anakupenda. Ukiona masomo kama haya kuonyaonya kama Jumapili ilivyokuwa mkali, maana yake nawapenda sana. Sitaki mvunjike moyo, sitaki mkate tamaa, sipendi muwe wajinga wajinga mnakaa mnazurura zurura. Napenda watu ambao ni majasiri. Nakwambia hali kama hii huzaa watu majasiri, huzaa watu mashujaa. Utatoka uwe shujaa, utatoka uwe jasiri, maana wewe sio mtu anayekata tamaa, anayevunjika moyo eti kwa sababu ya mambo magumu unayoyapitia. Hayo usiangalie. Mtume Paulo anasema yale niliyoyaona faida kwangu nalihesabu kama mavi. Vitu vingine vihesabu kama mavi hata kama vinakupa faida. Ona hasara katikati ya magumu, ona hasara katikati ya faida. Ona hasara. Wewe endelea. Hesabu kuwa mavi. Kuna vitu vingine vinaweza vikakuchelewesha ukadhani kwamba ni comfort zone au kwenye sehemu ya starehe na raha ndio unafanikiwa. Hamna, mafanikio yanakuja kwenye ugumu. Ukisikia mafanikio, maana yake mtu ametimiza malengo yake aliyokuwa amejiwekea. Alipambana mpaka akafika mwisho wa kila alichotarajia kukifanya. Ndio tunaita mafanikio. Mafanikio huleta furaha.
au faraja baada ya mtu huyu kufika kwenye lengo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Watu humu wamo wengi wamekata tamaa. Wanaangalia miaka. Hivi kweli mimi hayo Mwemezi anafundisha naweza nikaenda China? Unaweza ukaenda China. Nakwambia hivi, unaweza ukaenda. Mwambie jirani yao, na wewe unaweza ukapanda Boeing ukaenda China. Hata kama hujui Kichina, unaenda kubeba mzigo. Sasa faida, pesa utapata wapi? Mimi usiniulize. Mimi nakufundisha usikate. Inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Waliofanikiwa hawakukata tamaa wala hawakuvunjika moyo kulingana na magumu wanayopitia. Kipindi cha magumu ndio kipindi cha kupima ushindi wako. Kipindi cha ugumu ndio kipindi cha kumpima Mungu wako. Kipindi cha ugumu wa maisha ndio kipindi cha kumjaribu Mungu. Sikiliza. Mambo yote unayoyaona watu wanafanikiwa, si kwa sababu wanaomba, ni kwa sababu walijitia nguvu wenyewe, walijitia moyo wenyewe, walikazana kwenda. Hawakutaka kuangalia hali zao, hawakutaka kuangalia magonjwa yao. Kuna mtu namdai pesa, jana nikampigia simu, si nilimtumia message. Mimi wanaamka usiku, nikamtumia message, bwana nipe ile hela, nina kazi nayo na mimi nadaiwa huku. Akanitumia message, akaniambia hivi, yaani mchungaji, niko Bugando hapa, nilipeleka mgonjwa mama mkwe kwa sababu ukoo wake hawana pesa, kwa sababu mimi mkwewe nina nguvu kidogo, kwa hiyo mzigo wote wameniachia mimi. Mama mkwe wamemtoa kibofu cha mkojo. Ngeze wewe, wamemtoa kibofu cha mkojo, kwa nini usingenishirikisha nikamuombea? Hawaamini kwa sababu wana pesa. Wameenda wakanyofua kibofu, wamempeleka Bugando. Bugando watarudisha kibofu cha mkojo? Nauliza, Bugando walikirudisha? Ndio maana nimewambia ukisikiliza ushauri wa watu na mawazo yao yanaweza yakakuangamiza. Sasa nafikiri yeye alijitetea ili nimhurumie kwa sababu anauguza. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wakikutoa kibofu cha mkojo utaishi? Swali. Unaweza ukaishi? Unaishi uishi? Hivi nani alimwambia mtu amtoe kibofu cha mkojo? Hata kizazi chenye hakitakiwi kitolewe. Tukiombee kipone. Tukiombee hicho kibofu kipone. Mwili huo usiutoe kuwa nini? Wanasema usiweke rehani. Mwili wako usiweke rehani kwa mtu. Weka mwili wako kwa Mungu rehani. Nakwambia mwili wako utoe rehani kwa nani? Kwa sababu ni wa kwake na yeye ndiye aliyeuumba, kwa sababu ndiye anayejua tatizo ulilo nalo, udhaifu ulio nao ndani yako. Ukipeleka eti wanakuchoma choma mionzi, watakuua tu. Vyote hivi huwa ni majaribio, wanajaribu sayansi kujaribu kama inaweza ikafanya kazi. Haifanyagi kazi sayansi, mpendwa. Haifanyagi kazi kwenye mwili wa mtu sayansi. Vitu vidogo vidogo, kujifungua sawa na hivi, unaumwa kichwa, lakini ukishafika kwenye mahali penye uharibifu, sayansi haifanyi kazi. Hata wao wazungu wameshindwa, na wana kila kitu, wana mitambo kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu akutie nguvu. Waongezea uwezo wasiokuwa na nguvu, wapa nguvu wazimiao, na waliochoka watia nguvu. Mungu akutie nguvu leo. Hata kama ugonjwa wako madaktari wanasema, na Ijumaa nilisema hauna tiba, Mponyaji wa kwanza ni Mungu. Ni tabibu wa karibu. Ni kweli sio kweli? Tabibu wa karibu wa kwanza ni Mungu. Ugonjwa unaweza ukaondoka hapa wakati natoa ushauri tu, nafundisha tu, ugonjwa wako unaondoka. Kama uniamini, baki hivyo hivyo, nenda kwa madaktari, katoe rehani mwili wako, tutakusikia kesho. Na kuna wengine humu kanisani mwambie jamani, sawa, ukipata ajali nenda hospitali, kwa sababu wao wana uwezo wa kushona stitches na nini. Lakini vitu vingine vinavyotokana na mambo ya ulimwengu wa kiroho vinavyotaka kushambulia maisha yako, usikimbie, utakuua. Umesema wewe, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Usikate. Kukata tamaa kuna maanisha kwamba umepoteza tumaini. Na unapopoteza tumaini, huwezi kumsikiliza Mungu tena. Huwezi kusikiliza neno la Mungu tena. Huwezi kuwa na imani tena. Umepoteza nini? Tumaini la kuishi. Nimetangulia kusema, ukiona mtu amekata tamaa, utaona maneno yake anayoyasema. Pima tu yale maneno. Sio yale ya ujasiri, sio maneno ya ushindi, bali ni maneno ya kukata tamaa. Mimi yaani sijui kama nitamaliza mwaka. Kuishi ne humalizi, maanake mhukumu wa kwanza ni kinywa chako. Wewe tayari umekwisha jihukumu. Na anasema maneno yenu yawe machache, na maneno yenu yatatakwa yasiyokuwa na maana, yatahesabiwa kwa sababu ulisema maneno yasiyokuwa na maana. Hutakiwi kujikatia tamaa. Mwambie jirani yako, usijikatie tamaa. Usikatie tamaa biashara yako, hata kama unaiona inakufa. Hujafa wewe, imekufa biashara. Umefukuzwa kazi, iliyoondoka ni kazi, wewe haujaondolewa kazini. Ayayayaya. Watu wengine akiona amefukuzwa kazi basi. Watu wengine wakiona biashara imeanguka wanasema basi hatuna kitu chochote cha kufanya. Kazi inaisha, biashara inaisha, lakini wewe hauishi. Maana una Mungu katika umilele wake ndani yako. Sasa kama hajaondoka Mungu kwenye umilele wake, kwa nini uanze kujikatia tamaa na kuvunjika moyo nasema mimi basi? Unaweza ukaachwa na mume. Mume sio Mungu, atakuacha tu, utapata mwingine. Unaweza ukaachwa na mke. Mimi mke wangu hakuondoka, kalala hapo nyuma. Je, nimekata tamaa? Usikate tamaa eti kwa sababu umeondokewa, umeachwa, mpaka umeenda mahakamani, mmevunja ndoa, umepata taraka. Achana navyo. Achana, kwa sababu yale mawazo yatakufanya ufe na wewe mapema. Yale mawazo yatakufanya uachike mapema. Shikilia imani. Shikilia nini? Imani. Utasikia mambo mengi sana. Mimi wakati nataka kuja huku nilijaribu kuonyesha kile kitabu ambacho nilikuwa nimekiandika. Nilikuwa nawaambia, naonyesha wachungaji wenzangu, marafiki, nikaandika dola 300, 360,000 mradi wa redio. Watu wakasema dola 360,000 kwa kipindi kile wakati ninaandika ilikuwa bilioni 3. Bilioni 3 na laki sita. Makadirio au makisio ya vifaa na mradi mpaka utakapokuwa umefika. Jamaa wakaniambia Wewe mwehu umeweuka. Nilipoita watoto wangu na mke wangu nikawaambia, wakasema wewe tunakula ugali na dagaa hapa. Hivi unaweza kweli ukafungua redio wewe? Nikasema naweza. Utazipata wapi? Umeanza kuchanganyikiwa. Siku moja nilimuona Benin. Nani aliwahi kumuona Pastor Benin? Benin yule Mlebanoni anaishi Marekani, ana vimvi mvi. Anafanyaga miujiza sana, anarusha rusha makoti. Wakati Mungu amemuita, alienda akaweka tangazo kwenye TV. Alafu akasambaza matangazo mji mzima. Mke wake na watoto wakamuita. Wakamwambia, naona jihamba eti mhubiri. Unaweza ukafanya mkutano mkubwa wewe. Nani atakusikia? Pesa huna. Walimpima tu kwa umbile lilivyo. Unaweza ukampima mtu kwa umbile lake ukadhani yale ambayo anataka kuyafanya hawezi kuyafanya. Kumbe una nguvu kubwa na una uwezo mkubwa kufanya mambo makubwa. Hello? Una uwezo. Una nini? Beni ni siku ilipofika, sikasambaza matangazo, uwanja ulifurika hivi, na mke wake akiwepo na watoto wakiwepo, wanashangaa. Imani inazaa miujiza mikubwa kwenye maisha yako. Mashaka, wasiwasi, kuvunjika moyo hakuzai muujiza hata huu. Miujiza inazaliwa na kutokukata tamaa, kumwamini Mungu katika tumaini kwamba inawezekana. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Uwanja ukafurika. Alipoanza kusimama, alikuwa anapenda kuimba, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Mama anamwangalia, ngoja tuone. Wamejaa ndio, lakini miujiza je? Alipoanza kusimama kufanya hivi mikono, watu wanamwagika kama maji. Hello. Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu wana imani za kuona. Imani haiangalii mazingira yalivyo, haiangalii hali yako ulivyo. Ukishaanza kuangalia kwa macho, tayari umevunjika moyo, tayari umeshakata tamaa, tayari umeshaona kushindwa. Nataka leo unaweza ukafanya jambo kubwa sana hapa mjini. Unaweza ukafanya jambo kubwa sana kwenye familia yako. Unaweza ukafanya jambo kubwa katika nchi. Unaweza ukawa mtu aliyeinuliwa. Wewe unasema uko chini, Mungu atakuinua tu, ili mradi usikate tamaa. Hao wote Mungu aliyewabariki akawapa na malori yanapita hapa, mabasi. Unaona watu wana maboda. Kuna wanawake humu wana bodaboda 10 humu, ila wajitangaze. Sasa wewe kwa nini huna? Ngoja nishuke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mwanamke aliye na bodaboda 2, 3, 4 kapataje? Alizaliwa nazo? Nauliza, si wa baba situpo hapa, wa mama wengine situpo hapa. Kila mtu ana uwezo ndani yake. Kila mtu ana uwezo, ila namna ya kuutumia ule uwezo ulioko ndani yake ni vitu viwili tofauti. Na watu wanatofautishwa kwa utendaji wao na maamuzi wanayoyafanya yanayoleta baraka juu ya maisha yao. Unaweza ukasema mimi sijabarikiwa, kumbe ulishabarikiwa wewe, ila usioni baraka, na kwa sababu hutaki kukiri kwamba mimi nina baraka. Yes. Kila mtu ana uwezo hapa. Toa ndani, vitoe ndani, usibaki navyo. Nilikuwa najifunza watu wanavyoweza kufa polepole. Unakufa polepole kwa sababu kuna vitu vinavyokutafuna. Unajua kuna mambo yanaweza yakawa na kutafuna wewe. Unajua, nikwambie, yani hivi, kuna mambo ambayo hutaki kuyashika.
Kuyaweka moyoni. Kushindwa, watu hawanipendi, mimi maskini, siwezi, vinakutafuna. Kadiri unavyojiwazia ndivyo unavyozidi kuisha. Kwa hata magonjwa mengine, si kansa, inakuja kwa sababu ya vitu vinavyomtafuna ndani, viko ndani. Mimi wanangu hawanijali, watoto nimezaa kama nimekunya. Wengine wanasemaga kabisa, wamama nyie mna haraka ya kuongea, usitamke maneno hayo, usimkatie mtoto wako tamaa, mbariki hata kama hakupi hata senti 5, zione baraka zake, zitamke baraka zake, ili Mungu aje amuinue akukumbuke. Na usema nilikunya mimi, wengine walizaa, mimi sija. Kama mama yako angekukatia tamaa usingekuwepo leo. Baba yako angekukatia tamaa usingekuwepo leo. Leo badilika. Badilisha mtazamo wako juu ya imani ulionayo. Badilika juu ya mtazamo juu ya Mungu huyu niliyemhubiri kwako miaka yote na hubiri. Usikate tamaa. Usimkatie tamaa mtu. Usiwakatie tamaa watu. Kama mimi ningewakatia tamaa leo mungekuwepo? Si ningekimbia nikaondoka nikasema basi yatosha. Kwetu anasema hivi, unachukua samaki wako unamweka kwenye kichanja, alafu chini unaweka moto mdogo mdogo, lakini mle ndani kuna funza tayari kwenye ile samaki. Kadiri unavyochochea moto ndivyo wale funza wanavyokufa au kukimbia wakamwacha samaki. Ndivyo Mungu anavyotuangalia kila siku ili tuzidi kukua na kumzalia Mungu matunda. Hajachoka. Na ndio maana leo umeletewa ujumbe kwamba usikate tamaa, Mungu anakupenda. Mawazo yake sio mawazo yako, njia zako sio sawasawa na njia zako. Mungu anaona mbali, ndio maana akili zake hazichunguziki. Mungu anatuwazia mawazo ya tofauti na jinsi tunavyojiwazia. Usikate tamaa we mtoto. Walimu wanaweza akawa na kutukana, wanasema una akili. Unazo. Sema ninazo. Sema ninazo. Nani alijua mtavaa nguo nzuri namna hii? Wewe ulijua? Si mmeng'ang'ania kuja hapa. Mungekuwa mji mungezivaa hizi. Wasiokuja Sunday school wanavaa hizi. Waone. Hamna. Si mmekata tamaa. Mnajua Sunday school mweme sasa hivi aje kutufundisha, kwa hiyo tubaki nyumbani, tutaenda Jumapili kuomba. Umeshakata tamaa. Usikate tamaa. Njoo Jumapili. Kuna uji ukiunywa na akili zinaongezeka. Ukinywa uji wa hapa na akili zinafanyaje? Na kibali shuleni unapata. Cheza na wao walimu wao. Wanaombeaga uji mpaka unakuwa mtamu. Kuna watoto hapo walikuwa hawali nyumbani kwao, hawanywi uji. Lakini walipokunywa uji wa Sunday school tayari sasa hivi wanakula kama mchwa. Nini? Ni mioyo, moyo wa mtumishi anayewaombea watoto, anayeombea chakula, anayeombea ule uji, ndio unaogusa moyo wa mtu, ufukuze hata hicho kichefuchefu cha kutokula. Usimkatie tamaa mtoto, usimkatie tamaa mke wako, usimkatie tamaa mumeo. Usema sasa imeshindikana, haiwezekani. Inawezekana, sema inawezekana. Mungu anataka watu wazaliwe wawe majasiri, wawe washindi. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome Mithali 17. Bwana Yesu asifiwe. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Sema moyo uliochangamka ni dawa, bali roho iliyopondeka ukausha mifupa. Umeona?
Tatizo la mifupa ulilo nalo ni roho yako iliyopondeka kwa sababu ya mambo uliyoyabeba wewe. Moyo ukichangamka, moyo ukichangamka, nini? Mmesoma mjasoma? Hivi hamsomagi eti? Imesemaje? Ni dawa ya nini? Dawa. Ndio maana unatakiwa kila siku uwe na furaha moyoni, kwa sababu Mungu ametupa Roho Mtakatifu furaha na amani. Vitu vingapi? Roho Mtakatifu, amani. Anasema amani na furaha katika haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Vitu vitatu. Ukishajua mimi ni mwenye haki, mpendwa, popote unaweza ukaingia, popote unaweza ukapokeleka, chochote unaweza ukafanya, kwa sababu wewe ni mwenye. Pili, mjue Mungu sana ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyo kujia. Kadiri unavyozidi kuwa na amani inayotokana na haki yako uliohesabiwa bure, tayari mema yanakuja, yanazaa furaha.